Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa, tupo na Mama Latifa hapa. Nataka tuongelee bwana, vitu vinajua leo ndio siku kwanza heri ya Christmas.
Nashukuru alhamdulillah nimeiona.
Heri ya Christmas na mwaka mpya.
Mwaka mpya jala ya Mungu tena. Tunaongelea tu Christmas hapa. Kwa sababu hizo siku zilizobakia katika uwezo wa Mwenyezi Mungu ni siku kubwa sana hizo katika uhai.
Nyingi sana.
Nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hilo swala tusiliongelee, tumwachie Allah ndo atajua hatima yetu. Ka tutafikisha mwaka mpya, ndio maana Msondongoma anasema ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka. Kwa Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tutaona mwaka, kama hajapenda siwezi kujua jala yangu kesho naamkia wapi. Ndio maana nasema siku zote mimi katika maisha yangu naiogopa sana kesho yangu.
Okay. Tunaposherehekea hivi Christmas lakini kuna watu wanatutazamaga. Hujawatakia hata Christmas. Heri ya Christmas again.
Mimi nawatakia tu wapenzi wangu wote jamani, heri ya Christmas. Siwezi kuzungumzia mwaka mpya, siwezi kutakia heri ya mwaka mpya kwa sababu bado hujauona. Ila mimi nazungumzia kwa leo heri ya Christmas jamani, tupendane, tusherekee kwa utulivu, tuwe na amani, familia zikae pamoja zile. Sasa wewe kama unasherehekea Christmas kwa mchepuko, fanya haraka urudi nyumbani, familia inakusubiri wewe kama baba. Christmas watu washerekee pamoja na familia zao. Unaenda kwa mchepuko wa kazi gani? Rudi nyumbani, sherekea Christmas na familia yako. Ndio maana Christmas, na maana familia kuwa pamoja. Na ndio maana wenzetu weupe wanaithamini sana hii Christmas. Sasa hivi kwenda kwenye makampuni kila mtu kaenda kwao. Lakini sisi wabongo sasa hivi utakuta mama wa kuacha matumizi nyumbani, alafu awali wanaenda baa. Sasa nini maana ya Christmas?
Christmas ina vitu vingi, vitu gani hasa huku kwa huku Uswazi vinatokea vingi vingi? Najua kuna vitu vingi sana. Nyinyi mnasherehekea
Yaani kwa kweli huku kuwa na Uswahilini kwetu, yani Christmas inasherekewa kwa mambo yani vingi tofauti. Maanake kuna wengine sasa hivi wamechanga mpaka miela yao, wanaisubiria siku ya leo wapige mziki wacheze.
we ni mkubwa kiasi hicho.
Tafrani. Kuna wengine wamesherehekea ndo kama sasa hivi wengine wamekumbatiwa huko magesto, wameacha familia zao, wamama kabisa wameacha watoto, mtoto sio atamvalisha nani nyumbani, wanakumbatiwa sasa hivi na katika viloji na michepuko. Hii Christmas. Na kuna hawa mafaza Christmas hawa.
Ili ndio nitaka tuliongelee sana manake naona kama umekuja utamaduni mpya na sisi wa Tanzania tumeanza kupata mafadha Christmas.
Yaani tatizo letu sisi wabongo wa Tanzania kiukweli, huku kukopi na kupesti kiukweli tutaumia. Kwa sababu kuna vitu vingine hata hatuna asili navyo. Huyu Father Christmas tungemwacha tu yule ule mweupe ndio tushamzoea. Father Christmas bwana uzunguni bwana nyie. Watu wanasemaje, wazee wetu wanasema ughaibuni. Father Christmas huko. Sasa we bongo kwa unamkuta Father Christmas yenyewe mweusi. Jitu jeusi Father Christmas hapo limeweka yale madude. Tumbo kwanza kitambi hana. Father Christmas kaeka vile vitumbo kama vya kuchekesha.
We
Kama wale watu wa Yanga kwenye mipira wanaochekesha. Mwisho wa siku watoto mtaani wanalia hatari.
wanalia nini sasa?
Si wanamuogopa, anatisha. Na kwa kituko sasa Father Christmas. Taflani haeleweki. Alafu akija nyumbani kwako sasa kukutembelea hawataki kuondoka.
We
Zawadi kwanza picha inaanza hawana hata zawadi kwa watoto. Yeye ndo anaganda mwanzo mwisho. Hawa mafaza Christmas wa sasa hivi.
unajua kawaida Father Christmas lazima aje na zawadi hata vitu fulani kwa watoto waliotenda matendo mema kwa mwaka mzima.
Subutu, Father Christmas hata zawadi hawana. Ya akija ndo anang'ang'ania hapo. Father Christmas akija anakuambia anataka bia. Haya we Father Christmas kweli jamani.
Huku Uswazi kuna Father Christmas. Hebu tusimulie huyo mmoja aliyekuja mpaka akasema bia imekuwaje kwaje. Father Christmas kwa anakuja nataka bia.
Father Christmas kaganda. Kwanza picha limeanza watoto wote watakimbizana. Wanamuogopa yule Father Christmas. Maana yake kwanza picha na kile kitambi chake cha ajabu ajabu, sio anakunywa komoni yule, sio anakunywa chimpumu, yaani hata eleweki kile kitambi chake.
Father Christmas common.
Kitambi hakina ushirikiano. Unajua kuna vitabu vingine vya hela. Unajua kabisa hiki kitambi cha bia, lakini kile kitambi hakina ushirikiano. Unajua kitambi automatically kuna sehemu yake kinakaa. Lakini ule kitambi, yani kutoka hapa mpaka hapa hakina ushirikiano. Yaani utajiuliza una mimba iliyokomaa au ndo anakaribia kujifungua, yani taflani mwisho wa siku. Haya, we Father Christmas tuambia Father Christmas yuko da live jamani.
Mbagala.
Mbagala. Father Christmas. Jamani wabongo mnatuchosha. Ili balaa tuachie wenyewe. Hii michakato mnaiwenga inatuumiza. Mwisho wa siku mnapoteza uhalisia wa watoto. Watoto tunawachanganya. Haya sasa hivi unaambiwa mpaka Yesu sasa hivi.
Kuna Yesu wa Bongo?
We.
Hapana. Yaani tunakoelekea huku hapana. Kuna vitu vingi sana vya ajabu vitatokea.
Sasa watu si wanafikia, wakifikia hapo wanafikia kwenye kukufuru.
Watu wanakufuru kwa sababu si mnataka mjitengenezee nyinyi kwa manufaa yenu, alafu sasa mwisho wa siku mnaharibu. Ndio maana unaambiwa laana haziishi duniani kutokana na hii mambo. Vitu vingi sasa hivi vimepoteza uhalisia.
Kwanza Christmas anakuja nyumbani kwako tayari ana njaa.
Ana njaa Father Christmas atake atakupigisha story hapo mpaka utamwambia wewe si wajibu wako kutembea kwa watoto, lakini kaganda nyuma hiyo hiyo hatoki. Yaani wewe kila unavyojitahidi Father yupo. Sasa una kibia chako mbona anakitolea macho. Unapata mashaka naye sema Father yake nayo sasa hivi wezi nalo staili nyingi.
Asijakaa
Asijakaa mwizi huyu choli choli huyu. Kajivalisha madude ukasema Father Christmas leo Mungu kanitembelea watoto wangu vimeonekana vitapata zawadi. Hakuna. Hamna cha zawadi, hamna cha nini. Jamani tunaelekea wapi? Mafaza Christmas jamani kwanza mwapunguze. Tushazoea wale wenyewe kwenye ma TV, tushazoea wale wetu weupe.
weupe.
Yaani kitu chochote akifanya mtu mweupe kwa kweli kinapendeza.
Sasa mtakuwa mnaungana wabaguzi wa rangi mkianza kutuponda sisi weusi.
Amna, unajua kuna lugha nyingine kiuhalisia hazipendezi kuzitoa kokote. Na ndio maana hata katika mapenzi tumeng'ang'ania I love you, I love you, nakupenda, au utamwambiaje? I need you, I need you. Unamwambiaje Kiswahili huyu mtu? Haileti maana. Yaani ndio maana nakwambia lugha ya mapenzi ni Kiingereza, Kiswahili haina maana. Sasa vitu vingine tuwaachie ni wenyewe kwanza. Huku tunapovileta huku tunaviharibu. Haya, tuwapelekee watoto Dar Live leo, Faza yuko pale, wakapokee zawadi.
Kunakuwa na vituko vituko vingi, labda kunakuwa na fujo kwenye kipindi cha sherehe sherehe kama hivi. Kunakuwa kuna fujo zozote zinazofanyika, labda wa mama wa baba.
Fujo zipo kwa sababu leo siku kama ya leo kuna watu mtangazaji wamemeki hela kwa sababu ya siku ya leo.
We, mtu miezi 6 nyuma au
Miezi 6 mtu kameki kwa sababu ya siku kama ya leo. Na kuna mwingine leo ndo anavunja kabati leo. Hapendezi huyo, anasubiria sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, huyo ndo anakuja kupendeza. Sasa utakuta mtu kama huyu sasa ndo akishaingia baa, haki ya Mungu. Kaenda saluni huyo, ndo anasema ngedere kaenda saluni, kazi kwenu wasusi. Kaingia saluni huyo mtu kwa sababu ya siku kama hali. Wewe fikiria, just imagine kuna nini kitakachotokea hapo. Kwa sababu kameki, kajitutumua, kajibana, nataka leo ndo afanye fujo. Sasa fujo zako zifanye kwa uangalifu. Serikali haimwachi mtu salama. Usifanye kwa sababu unasherehekea Christmas ukafanya vituko vyako vya ajabu ajabu, serikali haitomuacha mtu.
ulevi vipi upo kwenye siku siku au mnakaga mnalinda kwanza nyumba mlevi sana?
Tena leo ndo kama kawaida. Yaani tukishakula pilau letu sasa. Sasa angalia kesho kwenye mabaa. Mitapiko ni ya ajabu. Huu baba umesimama huu. Wewe unajua nataka kwenda kunywa bia unakulaje pilau?
Mtu anachekea ndo.
Yaani leo haki ya Mungu, nyumba za wageni sasa hivi zimejaa. Sasa hivi. Yaani sisi kwetu sikukuu wa Tanzania tunaitengeneza kwa mifumo tofauti. Tunaziharibia jina hizi sikukuu. Kwa sababu mtu sikukuu hizi zinatengenezwa kwa sababu maalumu. Leo tunamshangilia mtoto wetu Masia amezaliwa. Amezaliwa, tunamshangiliaje huyo mtu? Familia yako mnaenda ibadani ndio mnamsherehekea huyu mtu. Sasa wewe umekula pilau lako umeshiba, mtukuze basi Mungu. Unaenda kwenye baa. Huna uwezo wa smart gin utakunywa smart gin. Huna uwezo wa safari utakunywa safari. Unategemea nini? Ndio mwisho wa siku mnapigwa, mnamtapikia mtu pasipokuwa na sababu. Kwa sababu vitu vingine unafanya sio vya uwezo wako. Kwani ukila pilau lako ukatulia nyumbani na familia yako. Leo ni siku ya kukaa na familia zetu. Mnaliangalia lipicha lenu la Yesu, basi mambo yameisha. Lakini mnatafuta mazogo mtaani tafulani. Tutasikiliza na mtaa wetu si huu. Tutasikia.
Nasikia kuna mpaka watu wanakuwa machawa. Kuna uchawa pale kwamba mnaenda na mtu mnaenda hiyo basi juu wapi, lakini kuna uchawa ndani yake mwingi.
Tena machawa ndio sasa hivi sio machawa, kuna makupe. Bora chawa unaweza kaondoka huyo kupe akikuganda, kakuganda. Yaani yeye kila safari atakawepo afu ana msaada. Kuwa na chao mwenye faida.
Na viziwa bia hapo.
Anakuvizia bia. Mwisho wa siku utashangaa bia huyo wewe mtu mmoja we. Sasa hivi wavulana watu sasa hivi wakienda kwenye mabaa, anamvizia meza gani imejaa sana pombe. Sikukuu hiyo wanaangalia. Watu wengine si walevi, lishalewa limelala hivi.
Basi mtu anachukua bia yake kaamisha hapa. Sasa utakuta ule mwenzako anakunywa window, kwa unakunywa Castle Light. Ndio unapochanganya sasa, mwisho wa siku unaumia. Vitu viwili tofauti. Na nyinyi mwachawa muwe na faida. Kwa nini mnapenda kubebwa hivi? Mwisho wa siku mnakela. Machawa muwe na faida. Hapo hata hujapita hata JKT. Hata kale tu juu alafu unakuwa chawa. Kuwa na chawa mwenye faida bwana. Unajua hata ukitokea unajua nina mtu wangu huko. Mwisho wa siku mnaanza kukambiziana bure. Mimi sitaki bwana maisha hayo.
Lakini chawa wengi si nyinyi wanawake ambao kidogo mnakuwa mna hela ndio mnakuwa machawa.
Mimi kiukweli kwanza Mwenyezi Mungu kanijalia. Mimi katika maisha yangu uchawa kwanza siwezi.
Ile tu kumsifia bosi, kumbebea pochi nini?
Nimbebe pochi mwanamke mwenzangu nataka nini kwanza? Eti kabisa nikajibebe pochi nini? Nataka nini? Mimi uchawa wao siwezi. Ila kuna wapo machawe na mtaani, machawa wengi tunawajua. Anamsifia mwanamke mwenzake kana anamlipa mshahara. Akienda kwenye shughuli nini, maisha gani ni kujishusha? Yaani ifikie kipindi wasichana yote ni kujishusha na kuto kujikubali. Wewe kama uwezo wako duni duni tu, achana naye huyo. Unamng'ang'ania kisa mwenzako akapanda juu, achana naye. Kama wewe una uwezo wa kununua kijola ndo mpaka umgande mtu ababa akupigie done. Kama lazima, kwani kila shughuli mpaka uende, mpaka mnagandana, mwisho wa siku kuzalilishana tu huko. Mwisho wa siku mnatrendishana vitu ambavyo havifai. Uchawa nini babu? Kwani ukiwa peke yako meniamu? Mimi mwenzako niko peke yangu.
Wa mama wanaonyonyesha inaonekana kipindi cha sherehe wanapata tabu sana kwa sababu wao hawatoki, mnatoka nyinyi tu.
Mtoto anabebwa mbona siku hizi? Na
Hamna hiyo huku anabebaga.
huku haachwi mtoto, alafu mitoto yetu ya huku sasa michanga hii mitoto midogo. Hata ulipeleke disco alili wala nini, lishazoea ule mziki. Tofauti na mtoto wa Masaki.
Mpo pamoja.
Hawazoei, lakini huku vigodoro kila kukicha. Umo ndani tu umemlaza mtoto mdogo, linapigwa redio hilo mpaka utakuwa watoto zile kelele zile za mtaani washazizoea. Mama akisikia ugomvi amwachi mwanae katoka naye nje. Kwa watoto zile kurupushani zile washazizoea. Mtoto anaenda naye bana naye kwa hapa, tena isitoshe anapewa mpaka vibia. Mtoto anatulia muda wote. Kimelala tu. Wanavyoumiza watoto.
Usingizi.
Usingizi. Yaani usifikirie huko eti mama ananyonyesha aache starehe, subutu mpaka kitambaa. Mtu anaachiwa mlinzi mtoto, kaa naye hapa anaingia kumwangalia mtu mara moja, harudi.
Kuna kutelekezewa mtoto.
Oh, mabaunsa wanapata shida.
Hiyo style ikoje?
Anakwambia yani unaenda pale na mtoto wako.
Yaani hiyo inazojazeje?
Unaambia kakaangu samani, mimi huyu dada kaniachia mtoto wake nyumbani, afu yuko humu ndani. Nataka naomba nishikie mara moja nikamwangalie mule ndani. Yule akifanya hivi ukishapita pale. Watatangaza kule kwa DJ. Sasa utajitokeza. Utajitokeza.
Na ndo unakuwa ndo mwenye mtoto. Mwenye mtoto ni wewe.
Wewe mwenye mtoto wako, mtoto anaachiwa DJ. Mtoto anaachiwa babausa, wanapataga shida sana. Wanaachiwa, ndio maana sasa hivi ni wamekuwa wakali. Stop huko huko. Anaitwa nani huyo mama? Nani anaenda kuitwa ndani? Lakini washaachiwa sana watoto. Sasa hataki kupitwa. Wewe ushaamua kulea. Lea, muda tu vitu vyote vitaisha. Kama una uwezo wa mfanyakazi, tafuta mfanyakazi ufanye starehe zako, na hata hizo starehe zako unazofanya ziwe na limit. Sasa hivi huu muda kurudi nyumbani, basi. Wengine mpaka anashtakiwa kwa wajumbe, mtoto analia mtaani hatari, mama mtu kaenda kwenye starehe. Ulimzalia nini wakati hujamaliza starehe zako?
Lakini hii lawama tusiwape wamama peke yao. Wababa nao kwa nini wasiseme mke wangu leo baki nyumbani?
Hawa ndio sasa ndio chanzo. Wewe utafikiria baba kila siku halali ndani, wewe utalalaje ndani leo sikukuu? Ndio mnapoenda kupigana huko kwa mibao mbele kwa mbele. Mtoto umemwacha wapi na wewe umemwacha wapi huko? Wewe unafanya nini huko? Nimekuja kunywa bia na mimi nimekuja kunywa bia leo. Mtoto yuko na dada nyumbani. Ndio kurupushani za leo. Kwa hiyo leo kutatokea movement nyingi kwa ajili ya hii sikukuu. Leo unataka ufumaniwa leo, yani ni vagrant.
Sasa kuna kufumaniwa vipi wakati mtu ana mpenzi wake, si ndo wanatoka wote?
Nani kakwambia? Kuna mtu kashaka dispenser pembeni anaisubiria sasa, anasubiria apike tu. Anaondoka juu kwa juu huyo.
Mpaka mafumanizi yanatokea. Sasa fumanizi vipi na mume yupo? Kwa sababu huyo kukufumania kama yupo maana yake inatakiwa kununulia, kutoa out, afanye nini?
Hivi ushakutoa mtu anawala na mawala anafumaniana.
Wenyewe ndo wanafumaniana.
Wenyewe kwa wenyewe wanafumaniana mawala. Mume maskini katulia hata hana habari. Kashagwa, mimi nenda kwenye birthday ya mtu fulani nyumbani, namwambia sawa nenda, mimi nitakaa na mtoto. Sasa uliza vidume huko vijizi. Wezi wanakuwaga na wivu.
Vidume huko venyewe kwa wenyewe vinafumaniana.
Umevaa kaptula.
Vidume venyewe kwa wenyewe, huyu mwizi na huyu mwizi. Kwa sababu anajijua ndio permanent wake huyu. Kumbe ana mchepuko mwingine. Wanafumaniana wenyewe kwa wenyewe. Mwenye jombo lake katulia nyumbani kimya, hana hata pressure.
Sasa wanaoneana wivu nini wakati wanajua huyu mtu kaolewa na mume wake?
Basi tu unajua wanaume ni wapumbavu sana. Akili ya wanaume wanajua mwanamke aliolewa na nafuu fulani ya maisha. Yaani zile kero fulani zile, mara baby sio nataka hichi, nataka hichi.
Kuomba kuchelewa sigara.
Kwa sababu yeye kashakupigia mahesabu, akikuita guest umekula labda chipsi, kuku, kama umekunywa bia zako 5, kakuandalia na shilingi 20,000 yako. Tena 20,000 nyingi. 15 tu ushawaza utapata kijola hapo na utalipa mchezo wa shilingi 2,000. Ah, mbona kibosi tu. Gharama zile za hapa na pale yeye hana. Kwa mtu kama huyo haumii kichwa kuhusu wewe.
Hawataki kuoa sasa.
Na mtu akishakuwa namna hiyo hataki kuoa, anakopa majukumu. Kwa nini hataki kuoa? Akili yake inampaje? Unajua hamna mtu mbaya duniani kama mwanaume. Ukitaka kujua mwanaume ana akili, mwanaume yeye si anatembea na wewe uko kwa mume wako, achika kwa mume wako. Alafu mfuate. Anakwambia ulimwacha mwenzangu ndani ukawa unakuja kwangu. Kwa hiyo mimi leo tena nikuweke ndani uende wa mwenzangu. Mimi wa ujinga sifanyi hata siku moja. Hiyo ndo akili ya wanaume.
Sasa nasema hamna, nilikuwa nakupenda wewe sio mume wangu.
Yaani hamna watu wabaya kama wanaume. Na ndio maana ndoa nyingi wanawake wengi wanafeli kwa staili hiyo. Kwa sababu hili hapa jana ume la nje lishamwaminisha akikuacha mimi nakuoa wewe. Sasa sijui nilikuwa wapi kipindi anakuoa.
Mtoto mzuri kama wewe unateseka hivi.
Anatamani hata afe, anamwombea mpaka mwenzie dua afe.
Anakufuja fuja tu mume wako.
Anakufuja mtoto mzuri, mtoto mrembo, ukipata losheni nini, kakudanganya, nataka kukuletea kilosheni unachokipaka, unapaka losheni gani? Wewe umeletewa tena. Sasa uliza, achika huku kwa mume wako. Alokupa anajua ukiumwa atakuletea panado. Mke wangu leo maisha siyaelewi, chukua 2000 nitakupigia simu baadaye nitakutumia. Achika huku. Mwambie sasa mwenzio mimi kule yule mshenzi ndo nishachana naye. Kwa hiyo kama umeachana mimi nifanyeje? Sasa mpenzi wangu basi funguo uliweka wapi pale mimi nije kwako? Funguo yangu ya nini babu unazingua wewe? Sasa umesema utaishi wote ah. Wewe mume wako umeshindwa kumzingatia, mimi utanizingatia babu? Ah, tena acha tena futa namba yangu. Dakika 2 ni anakubadilikia huyu mwanaume huyo. Hey.
Hataki hata wewe mchepuko wake tena.
Hata mchepuko anakukataa.
Hata tule basi haya sawa, siku nihudumie kwa zote, hata zile za kukuita siku moja unywe bia wewe.
Hawataki. Sikanajua ushakuwa mzigo tena. Yaani wanaogopa majukumu. Yaani ukishakuona mzigo, ndio maana nawaambiaje wanawake zangu mliokuwa kwenye ndoa zenu. Jamani lindeni ndoa zenu, msidanganyike yeye michepuko. Usifikirie leo kesho mwanaume wako atakuacha, mchepuko atakukubali hata siku moja. Labda uliloge. Labda umloge, akuoe kwa milogo. Lakini kwa staili hiyo.
Okay, huyu ndo Mama Latifa na tunamaliza hivyo na tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.